Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Bado tunaendeleza mwendelezo wetu wa kukupa elimu kuhusiana na kilimo. Tumekuambia tutaingia katika nyanja nyeti ya kilimo. Kwanza tulikupa viwanda, tukakupa teknolojia, sasa hivi tuko katika upande mwingine wa kilimo. Tunataka tuingie in general, tukufundishe kilimo tofauti tofauti. Leo tunataka tukufundishe kitu ambacho ni kilimo cha matunda ya passion. Matunda ya passion yakoje? Yanavunwaje? Mtaji wake ni shingapi? Nataka tukubadilishe fikra wewe unaotazama Azimio la Kagera, hususa mpenzi mtazamaji ambao unaingia YouTube, Facebook, Instagram kwa kutumesha ni Azimio la Kagera. Tujifunze kilimo cha passion kina faida gani, soko lake linapatikanaje, juu kuna viwanda vingapi vinahitaji passion leo. Kwa hiyo soko la passion ikoje? Leo tujifunze kuanzia kupanda passion, kujua mtaji gani tunahitaji, inatumia siku ngapi, changamoto zake na vitu vingine. Hii ni elimu ambayo unaipata hapa hapa kupitia Azimio la Kagera. Usisahau kuingia Facebook, Instagram na YouTube channel yetu unatumia ni Azimio la Kagera. Mimi naitwa Fidel Philbert, mwongozaji wa kipindi chako cha Azimio la Kagera. Karibu sana, tupate break fupi. Tunarudi baada ya muda mfupi, tunaanza kujifunza somo hili la passion kwa ujumla. Karibu sana. Yes, tumerudi tena baada ya break fupi. Umezidi kuangalia vipindi vilivyopita. Asante sana kwa support mliotupa wadau wetu wapendwa. Tumeanzisha group letu la WhatsApp, unaweza ukapita pale, utamwona watu tofauti tofauti wanatoa quotes za kilimo, za kufuga, kufanya biashara. Tunakushauri kama una tatizo lolote la kufanya biashara, imradi tufike sehemu moja ama sehemu nyingine. Mimi ni Fidel Philbert. Leo tumekuja katika shamba la yule yule ambaye tulikuwa naye katika season yetu ya kilimo, ambaye ni expert wa kilimo tuseme kwa namna moja ama nyingine, amethubutu kufanya kilimo cha matunda tofauti tofauti na mazao tofauti tofauti. Leo tumemvamia katika shamba lake, tumeingia katika shamba lake la passion, tumemkuta anafanya kazi na tunataka tujue zao la passion au matunda ya passion yanalimwaje, yanaendaje. Mimi naitwa Fidel Philbert. Leo niko na Mr. Aje Farm Mdashiru kama ulivyoendelea kumtazama katika vipindi vyetu vilivyopita. Mr. Mdashiru, karibu tena katika Azimio la Kagera.
Mimi naitwa kama ndugu Fidel alivyonitambulisha, mimi naitwa Mdashiru Nur Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ajefarms. Ajefarms kampuni ambayo inajihusisha na kilimo na ufugaji. Hivi leo niko shambani na karibu kwa kutembelea. Na watazamaji, karibu kwa muendelee kutazama vile vipindi vyetu na kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook tunapatikana kwa jina la Ajefarms, lakini pia channel ya YouTube unaweza kuandika tu Ajefarms na unaweza kupata maelezo tofauti tofauti kuhusu yale tunayofanya katika mashamba yetu ya Ajefarms. Yeah.
Leo tumemkuta katika profession yako ya kilimo. Tumekuta katika kazi. Asante sana kwa kutukubalia kuja kutuonyesha umuhimu wa passion, kuchukua muda wako kabisa kutuelimisha, kutufungua fikra kuhusiana na kilimo. Leo tumekuja kujifunza passion. Passion kwa mtu ambaye mara yake ya kwanza kusikia passion, labda hajui passion, unaweza kumwambia passion ni nini?
Ni tunda la kitropiki ambalo kila eneo linaitwa jina lake. Kuna wengine wanaita makankala, kuna wengine wanaita matunda, kuna wengine wanaita pesheni. Kwa hiyo lakini kwa muonekano lina muonekano tofauti tofauti kutokana na aina ya tunda lenyewe. Na nasi tunastawisha aina tatu. Na aina ya kwanza ni ile ambayo ikikomaa inakuwa na umbile kama la yai kidogo na rangi yake huwa ya njano kama inavyoonekana. Na aina nyingine ya pili ambayo tunastawisha kwenye mashamba yetu ya Ajefarms ni aina nyingine ambayo ikiiva ama ikikomaa inakuwa na rangi ya zambarau, lakini na umbile kubwa na umbile lake ni la duara kama inavyoonekana. Na pia aina ya tatu ambayo tunastawisha ni aina ya ambayo ikikomaa inakuwa na rangi ya zambarau na inakuwa na umbo dogo, lakini pia ina umbo la duara kama inavyoonekana. Kwa hiyo ni aina tatu hizo za pesheni na majina yake hutofautiana kutokana na eneo na eneo, lakini kwa muonekano tunasema nikiona uelewa zaidi kuliko kusikia. Kwa hiyo ni kama kwa muonekano ni namna hii, aina tatu. Ni tunda ambalo pia limeshamiri sana vitamini C, kwa wale wataalamu wa lishe wataelewa, na vitamini nyingine nyingi. Kwa hiyo sisi kama sera yetu ya Ajefarms kwamba chakula ni lishe, na usipokula chakula kama dawa utakula dawa kama chakula.
Ndiyo sera yetu, na siku zote tunafundisha watu namna ya ulaji kwa kufuata kanuni za lishe. Hivyo.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera. Umeifahamu tunda la passion, japo aina matatu amekwambia. Sasa tutaka tujue hili tunda linakubali katika eneo gani na mtaji gani wa kuanza nalo ili upande tunda lako mpaka likafikia kuvuna. Mr. Mdashu.
Kweli ni vizuri kwa asante kwa swali lako Mr. Fiden. Tunda hili miongoni mwa matunda ambayo yanahitaji mtaji mdogo sana ni tunda la pesheni. Tunda hili kama sisi kama AjeFarms tumejitahidi sana kilimo chetu kisiwe cha gharama kubwa. Kwa hiyo zaidi hapa unahitaji miche. Yaani mtaji wako unahitaji miche, nasi tunauza miche, mche mmoja shilingi 50. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuanza na miche 1000 ambayo ni shilingi 50,000. Utakuwa na eneo. Kama una eneo pia AjeFarms tunatoa maeneo bure, tunakupa eneo la kuweza kustawisha hiyo miche, na utanunua tu miche 50,000 ndio tutakupa eneo na utaweka nguvu kazi, ama wewe pia unaweza kushiriki ukalima ile eneo au tukakusaidia kulima ile eneo kwa kutumia trekta, na unaweza baadaye ukaweza kulipa ukianza kuvuna. Kwa hiyo kwa ufupi alihitaji mtaji mkubwa, ni tuseme ni 50,000 kulima pesheni za pesheni miche 1000 ambayo faida yake ni kubwa kama tutavyokuwa tumejadili hapo baadaye. Shamba ni mgodi wa kijani. Mashamba yetu si watu tunaita migodi ya kijani kwa sababu tunapata pesa kila kukicha. Kila ikifika asubuhi tu tunapata pesa. Kuna wengine tunapata shambani, kuna wengine tunapelekea moja kwa moja katika pale walipo. Lakini ukizungumzia pesheni kwa mfano, kwa nini nasema uuze simu, kijana uuze simu ya 600,000 ama 700,000 upande pesheni? Kwa sababu gani? Ni kwamba sisi kwa wiki tunavuna gunia 3 kwenye shamba hili la ekari moja. Tuna mashamba mengine ambayo mengine ni eka 20, mengine eka 10, mengine eka 5, lakini leo tuko kwenye shamba la ekari moja. Ekari moja sisi tunavuna gunia 3. Na kila gunia ina debe 5 za pesheni. Kila debe huwa ina kadirio la pesheni hizi ya 300. Kila debe moja. Gunia moja ina debe 5. Ina maana gunia zima lina pesheni, ukichukua 300 mara 5 ina pesheni 1500. Kila pesheni kwa bei ya jumla tunauza shilingi 100. Ina maana kwa pesheni 1500 katika gunia zima ni sawa 150,000. Kila wiki tunavuna gunia 3, kumbuka. Ina maana ukichukua 150,000 mara 3 kwa gunia zile 3 ni sawa na 450,000. Kila wiki sisi kwenye shamba hili la ekari moja tunapata shilingi 450,000 kutoka tu kwenye pesheni. Ina maana hiyo tayari kwamba huu ni mgodi wa kijani. Kwa sababu ni hakika kila siku matunda yanadondoka chini na kila wiki tunavuna. Kwa miaka yetu mitano, kuanzia 5 hadi 3, 3 hadi 5, shamba hili litadumu kwa miaka 3 hadi 5. Ina maana unaweza kupiga hesabu kwa mwaka utapata shilingi ngapi, kwa miaka 3 shilingi ngapi, kwa miaka 5 shilingi ngapi. Kwa hiyo pesa ipo kwenye kilimo. Kwa ufupi ni hivyo. Ndio maana tunashauri sana kupitia mitandao ya kijamii, kama ukiweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, sisi AjeFarms, unaweza kulike ukurasa wetu ukapata taarifa mbalimbali za ujasiriamali. Na tunashauri vijana kwamba badala ya kumiliki simu ya milioni 1, lima pesheni, baada ya mwaka mmoja utanunua simu hizo za milioni 1 hata 10, kwa sababu pesa ipo kwenye kilimo. Wekeza kwenye pesheni, kwa sababu shamba kama hili hapa unavyoona ni shamba ambalo alihitaji matunzo makubwa. Hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Sisi tunajitahidi kwamba tuwe organic hadi organic, tusitumie kemikali. Kama unavyotizama mapesheni yetu ni mengi na yameweka sana na yanakuwa na ubora wa masoko. Kwa hiyo vile pesa ipo kwenye kilimo. Karibu kwa wale ambao wanataka msaada, tupo tayari kutoa msaada wa karibu. Yeah.
Kama nilivyozungumza hapo awali, shamba mimi wanaita mashamba yetu migodi ya kijani, kwa sababu tunapata pesa kila kukicha. Kila ikifika asubuhi tu tunapata pesa. Kuna wengine tunapata shambani, kuna wengine tunapelekea moja kwa moja katika pale walipo. Lakini ukizungumzia pesheni kwa mfano, kwa nini nasema uuze simu, kijana uuze simu ya 600,000 ama 700,000 upande pesheni? Kwa sababu gani? Ni kwamba sisi kwa wiki tunavuna gunia 3 kwenye shamba hili la ekari moja. Tuna mashamba mengine ambayo mengine ni eka 20, mengine eka 10, mengine eka 5, lakini leo tuko kwenye shamba la ekari moja. Ekari moja sisi tunavuna gunia 3. Na kila gunia ina debe 5 za pesheni. Kila debe huwa ina kadirio la pesheni hizi ya 300. Kila debe moja. Gunia moja ina debe 5. Ina maana gunia zima lina pesheni, ukichukua 300 mara 5 ina pesheni 1500. Kila pesheni kwa bei ya jumla tunauza shilingi 100. Ina maana kwa pesheni 1500 katika gunia zima ni sawa 150,000. Kila wiki tunavuna gunia 3, kumbuka. Ina maana ukichukua 150,000 mara 3 kwa gunia zile 3 ni sawa na 450,000. Kila wiki sisi kwenye shamba hili la ekari moja tunapata shilingi 450,000 kutoka tu kwenye pesheni. Ina maana hiyo tayari kwamba huu ni mgodi wa kijani, kwa sababu ni hakika kila siku matunda yanadondoka chini na kila wiki tunavuna. Kwa miaka yetu mitano, kuanzia 5 hadi 3, 3 hadi 5, shamba hili litadumu kwa miaka 3 hadi 5. Ina maana unaweza kupiga hesabu kwa mwaka utapata shilingi ngapi, kwa miaka 3 shilingi ngapi, kwa miaka 5 shilingi ngapi. Kwa hiyo pesa ipo kwenye kilimo. Kwa ufupi ni hivyo. Ndio maana tunashauri sana kupitia mitandao ya kijamii, kama ukiweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, sisi AjeFarms, unaweza kulike ukurasa wetu ukapata taarifa mbalimbali za ujasiriamali. Na tunashauri vijana kwamba badala ya kumiliki simu ya milioni 1, lima pesheni, baada ya mwaka mmoja utanunua simu hizo za milioni 1 hata 10, kwa sababu pesa ipo kwenye kilimo. Wekeza kwenye pesheni, kwa sababu shamba kama hili hapo unavyoona ni shamba ambalo alihitaji matunzo makubwa. Hatukuwahi kupuliza dawa yoyote. Sisi tunajitahidi kwamba tuwe organic hadi organic, tusitumie kemikali. Kama unavyotizama mapesheni yetu ni mengi na yameweka sana na yanakuwa na ubora wa masoko. Kwa hiyo vile pesa ipo kwenye kilimo. Karibu kwa wale ambao wanataka msaada, tupo tayari kutoa msaada wa karibu. Yeah.
Baada ya kupata calculation kidogo kwa mahesabu ya passion, faida ya passion, tunataka tuende tukaangalie passion inapandwaje hadi inakuwa kufikia hatua ya miaka 3, miaka mingapi, tujue passion na hizo ndo faida hizo kupa za passion. AjeFarm anapatikana Facebook, Instagram na Twitter na YouTube kwa kumention AjeFarm, alafu ana account yake Facebook anaitwa Mdashiru Nur Ibrahim.
Nur Ibrahim.
Mdashiru Nuru Ibrahim, unaweza kumpata Facebook, Instagram na Twitter. Anatoa tips na quotes mbalimbali kuhusiana na kilimo. Kilimo kinalipa, faida zake umemuona kwamba alifanikiwa wapi. Video iliyopita uliona AjeFarm amepata mafanikio gani katika kilimo. Tumejifunza nanasi, tumeenda kwenye passion. Siku nyingine tutaenda katika kilimo tofauti kingine tofauti na hichi. Tutaenda katika mifugo, anafuga samaki, kondoo, mbuzi, vitu vingi sana tutajifunza kupitia AjeFarm. Twende tukajifunze kilimo cha passion kipindi inaanza kuoteshwa mbegu, mche wenyewe na vitu vingine. Mimi naitwa Fide Mfibe, tusitoke katika kipindi chako. Tupate break fupi.